Ndugu wananchi, wakati tunapambana na malaria, hatuna budi kufahamu kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi yanaendelea kupunguza nguvu kazi ya taifa na ustawi wa nchi yetu kama ilivyo kwa nchi nyingine duniani. Mapambano dhidi ya tatizo hili kwa mwaka huu yataongozwa na kauli mbiu isemayo Tanzania bila maambukizi mapya, unyanyapaa na vifo vitokanavyo na ukimwi inawezekana. Kauli mbiu hii inalenga kuhakikisha katika Tanzania ifikapo mwaka 2030 maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi na ukimwi, unyanyapaa na vifo vitokanavyo na ukimwi vinakuwa kidogo sana. Ni lazima wote tuchukue hatua kuachana na tabia hatarishi, kuimarisha huduma za kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na kuhimiza upimaji wa mara kwa mara wa afya zetu. Ni lazima pia tuchukue hatua katika kuwajali wanaoishi na virusi vya ukimwi na wenye ukimwi, kutetea haki zao pamoja na kutoa elimu sahihi kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hatua hizi lazima ziendane sambamba na kuimarisha huduma za tiba, lishe pamoja na kupambana na magonjwa nyemelezi ikiwemo kifua kikuu. Nitumie fursa hii pia kuwahimiza wananchi wote na hasa vijana kuchukua hatua za makusudi za kupambana na ukimwi. Ugonjwa huu bado upo na maambukizi ni makubwa zaidi kwa vijana. Utafiti uliofanywa karibuni umeonyesha kwamba maambukizi ya ukimwi yamehama kutoka vijana wa miaka 24 mpaka 35 na sasa yanaanza kwa vijana wa miaka 19 mpaka 24. Hii ni hatari, tunateketeza taifa letu. Kwa hiyo niombe wananchi wote tuchukue hatua zinazofaa kuzuia vijana wetu kuteketea, kuzuia taifa la Tanzania kuteketea. Ndugu wananchi, nigusie pia tatizo la matumizi na biashara ya dawa za kulevya kwamba limeendelea kuiathiri jamii ya Tanzania. Jitihada za kudhibiti tatizo la dawa za kulevya kwa mwaka huu zinaongozwa na kauli mbiu isemayo tujenge jamii, maisha na utu wetu bila dawa za kulevya. Kupitia kauli mbiu hii, jamii inakumbushwa kutotumia dawa za kulevya na kutojihusisha kwa namna yoyote na dawa hizo haramu. Nchi yetu bado inakabiliwa na tatizo la matumizi na biashara ya dawa za kulevya aina ya bangi, mirungi, heroin na cocaine. Bangi ndiyo tatizo kubwa kuliko dawa nyingine ya kulevya kwa kuwa hupatikana kwa wingi hapa nchini. Dawa za kulevya zimeendelea kuleta madhara makubwa kiafya yakiwemo magonjwa ya akili, mapafu, moyo, ini, figo na utegemezi au uteja. Aidha, matumizi ya dawa za kulevya husababisha vifo na yameendelea kuchangia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, kifua kikuu na virusi vya homa ya ini, ikiwa ni pamoja na kusababisha ugumba, utasa na kuzaliwa kwa watoto wenye ulemavu au njiti na wenye matatizo ya ukuaji wa kiakili na kimwili. Matatizo au matumizi ya dawa za kulevya huongeza mzigo kwa taifa kwa kuwa hupunguza nguvu kazi na kuleta umaskini. Ndugu wananchi, naomba kuwahakikishia Watanzania na jumuiya ya kimataifa kuwa serikali inaendelea kutekeleza mkakati wa kupunguza matumizi ya dawa za kulevya na kupunguza upatikanaji wa dawa hizo. Aidha, serikali itaendelea kutoa elimu kwa umma na huduma mbalimbali za matibabu kwenye vituo vya afya, kliniki na hospitali mbalimbali kwa watumiaji wa dawa hizi. Kwa upande wa kupunguza upatikanaji wa dawa za kulevya, uteketezaji wa mashamba ya bangi, udhibiti wa mipaka ili dawa zisiingie, kukamata watumiaji, wasambazaji na wafanyabiashara wa dawa za kulevya na kudhibiti dawa za tiba zenye kemikali bashirifu ambazo hutumika kutengeneza dawa za kulevya ni masuala tunayoyapa kipaumbele katika serikali.
Ndugu wananchi, ninapomalizia hotuba yangu, naomba nisisitize kuwa uelewa na utekelezaji mzuri wa ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu ni chachu ya kutuwezesha kama taifa kutimiza malengo ya maendeleo ya milenia kama yalivyoainishwa na Umoja wa Mataifa. Kama nguvu kazi ya vijana ikitumika ipasavyo katika shughuli za uzalishaji mali, si tu kuwa itasaidia katika ukuaji wa pato la vijana na taifa, bali pia hatua hii itasaidia utokomezaji wa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi na usambaaji wa ukimwi wenyewe. Matumizi ya dawa za kulevya na hivyo kuwafanya wananchi wetu kuwa wenye afya bora, wenye nguvu na ari ya kufanya kazi, na hivyo kuongeza tija kwa taifa na kutokomeza maadui wetu wakuu ambao ni umaskini, ujinga na maradhi. Nawaomba sote tushirikiane kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na safari ya salama vijana wetu tunaowakabidhi leo jukumu la kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa na kutoa ujumbe kwa wananchi pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuwakumbusha vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, kimkoa na hata wilayani, na wale watakaoshiriki kwa namna yoyote ile, kuwa wameaminiwa na kupewa kazi kubwa nyeti na muhimu kitaifa. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kulitekeleza jukumu hili kwa bidii, juhudi, nidhamu kubwa na maarifa ya hali ya juu. Baada ya kusema hayo, ndugu wananchi, sasa natamka rasmi kwamba niko tayari kuzindua mbio za Mwenge wetu wa Uhuru kwa mwaka 2016 hapa Morogoro. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na Mungu haibariki Tanzania, Mungu atubariki wa Tanzania. Asanteni sana.
Na mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mgeni rasmi hapa amemaliza hotuba yake, na tukio ambalo linafuata sasa ni uzinduzi rasmi kufanyika wa mbio za Mwenge wa Uhuru hapa mkoani Morogoro katika uwanja wa Jamhuri kwa mwaka huu wa 2016. Amesisitiza masuala mbalimbali wakati akitoa hotuba, lakini makubwa ambayo ameyasema ni maagizo ambayo ameyatoa kwa wakuu wa mikoa yote ya hapa Tanzania kutenga maeneo kwa wajasiriamali hasa vijana, kutenga maeneo ya uuzaji wa bidhaa na kutumia mazingira, kuhifadhi mazingira vyema. Lakini vijana pia amewaasa wajitume ili wachangamkie fursa.
Morogoro oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Shughuli hii ya kitaifa ambayo sasa inakwenda ni uzinduzi
naomba nichukue nafasi hii kwanza nikushukuru sana kwa hotuba nzito iliyosheheni maneno yenye busara, hekima, lakini na maagizo mbalimbali ambayo sisi kama watendaji katika serikali zote mbili tumeyapokea na tutakwenda kuyafanyia kazi.
wa
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusikiliza hotuba yako na baada ya kupokea maagizo mazito yaliyopitia ndani ya hotuba yako, sasa kwa heshima na taadhima ninakuomba ushuke chini ya jukwaa kuu ili kuendelea na ratiba na taratibu zilizopangwa za uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2016.